Tuko na Apostle ndani ya studio hapa asubuhi ya leo. Apostle Ndura Waruinge tumemuona pale katika social media, on medias pale. By the way, Chris the Sugar, mi wanasema the controversial Apostle Ndura Waruinge.
Why the controversial?
Mbona umeweka neno
Inji.
Sababu ukisikia story, kuna story fulani nilisikia watu walikuwa wanasema, "Ah, Apostle mbona amekuja na story za jaba?"
controversial, baba?
Uliona hizo comments, eh?
Niliziona nyingi sana sana sana.
Uliziona, eh? Sasa ile ilikuwa story ya jaba ama ilikuwa story ya ukweli?
Unajua unajua kuna story nyingine ambayo watu waelewi.
Okay.
Mwanzo kabisa Ukristo ni nini? Ukristo ndio unafaa kuelewa. Ukristo ni nini?
Alright.
Yesu alikuwa nani? Kwa binadamu Yesu alikuja akakuwa alikuwa nani?
Okay.
Was just a simple guy.
Okay.
Mwenye he never came to harass people. Yani he came to change. Alikuja kwa nia ya upendo kuwaleta wale watu pamoja.
Alright.
Ukiangalia katika kitabu cha Genesis mwanzo kabisa, utaona Genesis kutoka mstari wa 26, 27, 28 inazungumzia kuhusu Mungu akasema na tumuumbe mtu aliye kama sisi.
Alright.
Kisha akasema, akamwambia binadamu yule, mnyama, miti, vitu vyote, ndege za angani zikuwe chini yako.
Naam. Okay.
Yaani kama hauna chakula sasa hivi ni kwa sababu hautaki, maana dunia ilipokezwa mikononi mwako.
Alright.
And then that simplicity of life. Kama I was at, kuna wakati nilikuwa mwizi na kuna wakati nilikuwa nauza pombe, chang'aa, makanga, nilikuwa chokora, and then nilikuwa ile pickpocket na kupiga watu ngeta.
Okay. Okay.
That was my life all through.
Alright. Okay.
Na kuna siku nilikumbuka hapa tu chini karibu na studio zenu hapo chini Road A, kuna siku nilipigwa risasi na polisi wakacha kama nimekufa, na
Walikupiga risasi ya wapi, Apostle?
mwili wangu nimepasuliwa pasuliwa. So waliacha kama nimekufa kwa sababu nilikuwa mwizi, walitufumania kwenye godown moja hapo.
Okay. Okay.
Then wakaondoka, wakaenda, kisha wakaita wale polisi wakuja kuokota maiti.
Okay.
Wale polisi wakuja kuokota maiti walipokuja, kuniweka kwenye Land Rover, nilifufuka na nikaponea hapo, nikachange. Sasa hivi sijui kama nilikuwa nimekufa ama nilikuwa
Ulifufuka ama ulikuwa hujakufa?
Wewe uligutuka.
sijakufa, lakini mimi niligutuka, nikauliza niko wapi?
Yeah.
Yeah.
Ilibidi mpaka wale polisi wa nini waogope kidogo. Lakini cha muhimu ni nini? I was to die then, but today I'm preaching the gospel of life.
Okay.
Unaangalia ile story, unaweza kuwa ulikuwa mbaya, watu walikuchukia, watu walikuona vibaya, lakini pia kuna a history ingine ambayo inaweza kuja, kwa maana wakati uliumbwa ukiwa na Mungu ana kusudi na wewe.
Alright.
God has a plan with you.
Yeah. Nafikiri story tumeianzia katikati ya Apostle.
Hebu nipeleke nyuma kwanza.
Tupeleke nyuma kwanza. Kuna ule labda ndo the first time anakusikia.
Yeah.
Tunataka kujua story yako, na Thursday actually hatunaga maswali mingi, tunataka tukusikia story yako. Kwa yule ambaye ndo the first time anasikia Apostle Ndura Waruinge, who is he exactly?
Apostle Ndura Waruinge is a funny guy.
Okay.
He's a very funny guy who does
Oh.
I love it.
not even understand himself.
Okay.
I was born in an hospital, in Kaplong Hospital. Iko zaidi za Bomet na huko.
All right.
Is a mission hospital. I was the I'm being told, niliambiwa, nilizaliwa, sikuzaliwa, sikuja venye nyinyi mlikuja. Nyinyi mlikuja kupitia kwa kichwa. Mimi nilikuja kupitia kwa miguu. Kwa hivyo I came standing.
Hapana.
Ndio.
Hapana.
Aha.
Is that even hiyo inawezekana?
You have to, ukienda huko utafuta rekodi huko utapata.
Inafanyika sometimes kama mtoto hajaengage, eh?
Inafanyika, ipo.
Mtoto anaweza kuwa hajageuka vizuri.
Ipo. Ipo.
Kwa hivyo daktari unafaa kumgeuza kabla atolewe, wanamgeuza vizuri ifike kichwa, ndio inaitwa crowning,
Atolewe, lakini sasa
Yeah.
Yeah.
ndio kichwa itoke.
Ndio kichwa itoke.
Apostle, pole sana, lakini kule kwetu Chris, na nafikiri unajua mtoto akizaliwa abnormally hivyo anaitwa kijego.
Si
Kijego.
Kijego.
Yani
Kwa hivyo mimi kijego.
Full dose. Full dose.
akizaliwa abnormally ni kama kwa mfano uzaliwe na meno.
Yeah, ndio nakwambia aha.
You know, huo
Ngoja, ngoja,
Ngoja,
tunaitaga kijego.
ngoja, wacha kwenda pale.
kuna watu wanazaliwa na meno.
Kuzaliwa kwangu bado nilipotoka hivi bado kwenye nani, kwenye the gum
You see?
Yes.
huko ndani meno yalionekana.
Unaona?
Meno mbili. Umeona?
Kijego full dose.
Kwa hivyo ndio namaanisha huyu ni mtu mwenye hajielewi pia, hata mimi mwenyewe, kwa sababu wakati ule ule madaktari wote walihepa, manurses, mamangu akaachwa peke yake.
Okay.
Babangu ndio huyu akakuja akauliza mamangu, kwa sababu nilikuwa bado mweusi, nasikia nilikuwa mweusi tititi.
Aha.
Okay.
Sasa babangu akakuja kuuliza akasema, huyu ni mimi, ni mimi, ni mimi hapa ama ni story zingine hapa hivi?
Okay.
Kisha babangu alikuwa mlevi mlevi akaondokea. Sasa mamangu aliwachwa na daktari mkubwa.
Okay.
Wengine madaktari wakasema hapana, huyu mtoto si wa kawaida. Kutoka hapo is another story. Nikalelewa, nikakuwa mkubwa, nikasomea huko Kericho.
Okay.
Shule moja inaitwa Kerito. Na baadaye nikaenda Cardinal Otunga na baadaye nikamalizia Moro Secondary School. Nilienda secondary school kama 4 hivi. Kipindi cha miaka 4 nilienda secondary school 4 kwa sababu nilikuwa nafukuzwa kwa sababu utata utata.
Ah, okay. Ulikuwa unafukuzwa? Kwa sababu ulikuwa husikii, si utata utata, ulikuwa husikii.
Nilikuwa sikusikia, sikia na masikio yalikuwa yanafanya kazi. Lakini nilikuwa
Ulikuwa mtundu yani.
Yaani ulikuwa kichwa ngumu.
mtundu, nilikuwa mtundu.
Ulikuwa mtundu. Ehe.
Maana ukipatikana sigara kuuza shuleni, mimi ndio nilikuwa nauza bangi, mimi ndio nilikuwa nauza vitu vyovyote vile marufuku na vitanga marufuku, mimi ndio nilikuwa nauza.
Wow. All right. Ehe.
Lakini I was the best performer.
Okay.
Sikuwa naenda shule, lakini nikifanya exam nitakuwa na A.
Ehe. All right. So ulimaliza mpaka form 4.
Nilimaliza mpaka form 4, kutoka form 4 nikaenda university.
Yeah.
Kutoka university nimefanya fanya nini maneno hapo, niko sawa.
Ah.
Nimesoma vizuri.
All right. So baada ya kumaliza university, manake there's a time.
Aha. University nimesoma baada ya kuingia kwenye vituko zaidi.
Ah, okay.
Kwa sababu nilipomaliza secondary school ni sikuendelea, lakini niliingia kwenye vituko zangu za dunia, ndio nikaanzisha kikundi kinaitwa Mungiki.
Ehe. Okay. Wewe ndio ulikuwa mwanzilishi.
Ndiyo nilikuwa mwanzilishi tukiwa na kazini yangu Maina Njenga.
Wewe na Maina Njenga mna uhusiano?
Maina Njenga is your cousin.
Yeye ni ndugu yako haswa?
Mamake Maina Njenga na mimi na mamake Maina Njenga na babangu nitoka nitoke.
Ehe. Eh. Ehe. Mmefanana sana by the way. Tulikuwa naye ndani ya studio hapa.
Nilimuona.
Alikuwa hapa. Ulimuona eh?
Nilimuona. Pia aliniambia anakuja.
Ya, tulikuwa naye ndani ya studio. Okay.
Rafiki yangu, cousin yangu, first cousin.
First cousin.
Yeah, he's a very good friend of mine.
Na munaongea on a daily basis.
Yes. Of course we meet in family. Ila tu sasa yeye alichukua msimamo wake wa kisiasa, mimi nikachukua msimamo wangu wa kidini.
All right. So your cousin Maina Njenga mukaanzisha.
Yeah. Tukaanzisha ile kundi la Mungiki, ilikuwa mwaka 88, 89.
All right.
Ilikuwa tu kitu kadogo, tulikuwa
Mbona mukaamua kuanzisha kikundi kama hicho?
asi hatukuamua.
Okay.
Ni venye vijana vijana huko mtaani wanaunganika, wanatengeneza ka self help group. Hiyo self help group ndio ilibadilika ikakuja ikakuwa the Monster Mungiki.
Okay.
It was not intentional ati tutakuja kukua anyway. We were village boys. Alafu tukule kule ile tukaanzisha, kukatokea vita vya kikabila. Alafu nilikuwa na hiyo tabia ya kuchokoza, ya kupigana, ya kutaka kupigana, ya kutaka kuwa kiongozi.
Okay.
Sasa katika ile uongozi mdogo mdogo niliweza kumobilize vijana twende tukapigane katika vita vya kikabila.
All right.
Kwa bahati mbaya ama nzuri tulifaulu. Sasa kutoka hapo Mungiki ilianza hapo.
Okay.
Kwa kule kufaulu kwetu kuunganisha wale vijana wakaenda wakaogopesha wale watu wengine wakatoroka.
Naam.
Hiyo ndio chanzo ya Mungiki.
Ya Mungiki. Kuna mtu alikuwa na wafund?
No, there was no funding.
Okay.
It is that thing ile unaona tulijitolea kwenda kupigana to save our community.
All right.
Then the community ikatuembrace, ikasema hawa ni vijana wetu, tuwatunze na tuwalinde. That is how it started.
Okay.
No formula, no nothing.
Okay.
Yeah.
So mkaanzisha Mungiki na ilikuwa self help group mkianza.
Ilianza kama self help group. Tulikuwa tunacheza ile mchezo wa darts.
Okay. Ah.
Sasa tulikuwa tuna save pesa, shilingi 5.
Uh-huh. Uh-huh.
Ukicheza tu lazima uweke shilingi 5.
Uh-huh.
Kama venye tunacheza pool lazima ulipe.
Yeah.
Sasa ile shilingi 5 tulikuwa tunaweka kwenye kile ka boxi, tunaweka ndani.
Uh-huh.
Baada ya mwaka kama miezi 6 tunafungua. Tulipofungua tulipata ikula ya shilingi 3,000. Hiyo pesa ilitusumbua, ilitutesa.
Okay.
Maana it was so much money for us.
Uh-huh.
Ilibidi mpaka tu involve wazazi, tutaitumia aje?
Wow.
3,000 tu.
3,000 ilitusumbua.
Okay.
So tulikaa na Maina Njenga na nikamuuliza bado Mungiki iko ama haiko. Sikupata substantial answer.
Mungiki ni jina la Kikikuyu.
Okay.
Linamaanisha watu wengi.
Okay.
Moige ki ni watu wengi.
Wengi.
Si ati ni Azimio ama si ati ni ODM ati Orange Democrat Party. Ni jina linamaanisha mahali popote kuna watu wengi. Jina la Kikuyu inasema umati. Yaani Mungiki ni umati. Kwa hivyo umati upo.
So ni Mungiki, okay.
Okay.
Umati upo.
Kwa hivyo unasema bado umati upo.
Mahali popote uendapo umati upo.
So swali ambalo tunauliza, hilo kundi bado lipo?
Kundi, what is very important to understand, Mungiki haikuwa organization kama ODM. Ilikuwa ideological movement.
The ideology behind it ilikuwa nini?
Unanielewa? Ideological movement kumaanisha kama sema Rastafari.
Okay.
Rastafari, who is the leader of Rastafari? Unamjua? Hamna.
Amna.
Kila mtu ni Rastafari, kila mtu ni kiongozi.
Yeah.
The ideology behind the move ndikuwa Mungiki.
Okay.
That ideology haijafa, ipo.
Okay. Oh.
Ideology tulikuwa tunapigania umaskini, kumaliza umaskini, unyanyapaa, kudhulumiwa.
Uh-huh. All right. Uh-huh.
Ila tu ni ile the point to try kujaribu kujieleza ndio ilikuwa poor.
Okay.
Maana hatukupata mtu ambaye angetuelekeza.
Mm-hmm.
Sasa venye tulipata njia nzuri ya kunani kujieleza ni kupigana.
Mm-hmm.
Ni kuja nichukue mali yako, ni kuja nizuie kitu fulani, ni kuja nifanye mambo ambayo sio halisi.
Mm-hmm. All right. Mm-hmm.
Tulivunja sheria ndio tuweze kueleweka.
Mm-hmm. Okay.
That is the only mistake we did.
Mm-hmm.
But based on the ideological, we were very perfect because the same problem unajaribu kuaddress sasa.
Mm-hmm.
It is the same problem tulijaribu kuaddress.
Okay.
Then tulikuwa tunaitwa vijana.
Mm-hmm.
Saa hizi tumekomaa, tumefika miaka yetu ya 40, miaka ya 50. But then tulikuwa vijana wa 18, 20 years.
Okay.
So we tried to address the same youth wa sasa wa 20 na 18.
Mm-hmm.
Angalia sasa, badala wao form Mungiki wameingia kwa gayism, wameingia LGBTQ, wameingia kwa shaba, wameingia kwa hizo vitu zote jaba, wameingia kwa hizo because they are trying to address a problem.
All right.
Yes.
Unasema ya kwamba wewe na Maina Njenga mlichukua a different political stand.
Yes.
Stand yeye alienda wapi na wewe ukaenda wapi?
Yeye alibaki kwenye siasa, yani kwenye kikundi tulipo kilisambaratika.
Okay.
Wakati kipindi mwanzo mwanzo tulikuwa sisi tunapigana kama Wakikuyu. Wakati wa Kibaki, wakati wa Uhuru.
All right.
Kabla hiyo tulikuwa tunataka Moi atoke, Moi must go. Sasa ilikuwa kampeni ya Wakikuyu. Sisi tulikuwa kama armed wing ama youth wing ya Wakikuyu, akina Mwai Kibaki then akina Matiba.
Yeah. All right. Okay.
So wakati Mkikuyu alichukua ushukani, basi ikakuwa tumekuwa irrelevant completely because we were fighting for a Kikuyu to be a president.
Okay. Yeah.
Sasa Mungiki ikakuwa ni kama imefika mwisho.
Okay.
Mimi nikamwambia Maina,
Baada ya Jomo Kenyatta ama Uhuru Kenyatta?
Mwai Kibaki kuchukua ushukani.
Mwai Kibaki, okay. All right.
So nikamwambia Maina, sasa ideology iliyo tulikuwa nayo ni Moi must go kwa sababu sisi ni Wakikuyu na ilikuwa tunapush Mkikuyu akuwe president.
Uh-huh. All right. Uh-huh. Yes.
The idea has come to an end.
Okay.
Yeah, now we need to find a way out. Tutafute either tuingie in the government ama we change the name, we change the idea, because now we are completely irrelevant.
Uh-huh. Uh-huh. Okay. All right. So mkaingia kwa serikali wakati huu?
Walikataa. Waliotangulia kwenye serikali ya Kibaki walitukataa, licha ya kuwa wote walikuwa members wa Mungiki.
All right.
Wote waliokuwa kwenye serikali ya Kibaki, hao wabunge wote waliochaguliwa wa Kikuyu, sisi ndio tulichangia pakubwa
Kwa wao kuingia.
So
because walikuwa members.
kuingia serikalini, Michuki akaja akadeal na Mungiki vibaya sana.
Sasa wao kwa sababu walijua ushawishi wetu mkubwa, walitufanya maadui, wakapigana na sisi ndio
Mm.
Lakini sio kufanywa maadui, kulikuwa na vitendo ambavyo havikuwa sawa vifanyika.
kutuangamiza. Vitendo vilikuwa, lakini tukiwa na wao vitendo vile vile vilikuwa.
Sote tuliona bwana unyama wa hali ya juu.
Umeelewa? Lakini wao kwa sababu walituelewa, walikuja wakatengeneza kikundi kingine ndani ya kikundi.
Okay.
Kwa sababu walikuwa wanatuelewa sisi ni nani.
All right.
So wakatengeneza kikundi kingine ndani ya kikundi. Kikundi hicho kilihusisha maafisa wa polisi na maafisa wa special branch ambao walikuja wakabadilika wakakuwa Mungiki ndani ya Mungiki. Lakini wao wako kwenye wanafanya kazi ya serikali.
Okay.
Kisha mauaji yakaanza kutekelezwa ya kiunyama unyama, kiholela holela.
Mm-hmm. Okay.
Sasa sisi hatukuelewa. Unasikia unaamka asubuhi unasikia Kariobangi kumechinjwa watu 22 na nani na Mungiki.
Mm. Na haikuwa nyinyi mnafanya hayo.
Unapiga simu kuuliza ni nini nasikia huko Kariobangi.
Eh.
Wao wenyewe wafuasi wako wanakuambia hatujui, lakini kuna watu wameuliwa na kunasemekana ni Mungiki ya watu wa Dandora walikuja wakavamia.
Okay.
Unapiga Dandora. Ni nani? Kwa sababu hao vijana wote mimi ndio bosi wao. Mapiga simu na wauliza nini kimefanyika Kariobangi?
Mm. Mm-hmm.
Sisi tunasikia watu wa Kayole wameenda Kariobangi wamefanya nini mambo kama yale.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Sasa kuja kufanya uchunguzi baadaye unakuta already nishakamatwa. Kwa sababu that's how the government ilijaribu kudeal na sisi.
Mm. Okay.
Wana plant the discord chini pale, alafu wanatangaza kwenye redio tunamtafuta kiongozi wa Mungiki.
Mm-hmm. All right.
Kisha mimi nakamatwa.
So.
Na kule ground wale walio ground pia wanakamatwa.
Uh-huh. Okay.
Sasa it was ni plan ilikuwa ya kudisorient.
Uh-huh.
Yes, vituko vilikuwa vibaya, kuna mambo yalitendeka mabaya, yeye anakubaliana nayo kabisa kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kulidhibiti lile kundi.
All right. Uh-huh. Okay. Okay. All right.
Maana watu wengi waliingia ndani wasio wa halali.
Uh-huh. Yeah. So baada ya manake ulisema kwamba mulifika mwisho baada ya President Mwai Kibaki kuchukua nafasi au kuchukua hatamu ya uongozi na mkasema hapa naona tumefika mwisho.
Yeah.
It's either we rebrand, we change the name, ama tutafute mambo mengine ya kufanya. Wewe kama kiongozi, what did you do?
Mimi nilipozungumza na Maina na kikundi viongozi, tulikuwa viongozi watu 7. Tukazungumza, wao wakakatalia, wakaniambia mimi kama nafikiria kuondoka niondoke.
All right.
Kisha mimi nikaondoka.
Okay.
Lakini hawakulichukulia lile jambo kwa urahisi. Walinifuata, wakataka kuniua. Pia hapo hapo kumbuke kitu huo ndio Christopher Murungaru, but by then alikuwa internal security minister.
Internal Security Minister, yes.
His first ministerial statement alisema shoot Waruinge on sight. His first, alisoma saa 8 siku ya Alhamisi baada ya kuapishwa saa 6. His first ministerial statement alisema shoot Waruinge on sight, na akapatiana 40 million mwenye ataniua. So ilibidi nitoroke nchi.
Ukaenda wapi?
Nikaenda Tanzania, kutoka Tanzania nikaenda Mozambique, kutoka Mozambique nikaenda South Africa. Ilikuwa ni kuhamahama, maana ilifika Tanzania nikajulikana niko huko, nikahama nikaenda kwingine. Alafu kule kule unajua when you are we mvutaji wa bangi, ukitoka hapo uende America, uende utakutana na wao, wenzako utakutana na wao.
Watajua tu. Utakutana na wewe, very true.
So nilipoenda Tanzania nikakutana na wenzangu wa huko, Mungiki ya huko, nikaunganika pamoja nao, tukabadilika tukakuwa wezi.
Very true.
Tukatoka hapo tukaanza kufanya uhasama Mozambiki, Zambia, kila mahali tulikuwa tuna terrorize, tunarudi tuna terrorize.
Mlikuwa mnafanya nini exactly?
Wizi tu wa kawaida. Kwa sababu hata hapa nilikuwa mwizi. Tukiwa katika hiyo hali ya Mungiki Mungiki kabla hiyo, nilikuwa mwizi wa pickpocket mwanzo, nikakuwa kupiga watu ngeta, kisha niligraduate nikakuwa mwizi sasa sugu wa bunduki. So hiyo network ipo.
Unaweza tupatia hizo heist zako mbili tatu ambazo mlifanya wakati ulikuwa ukiwa mwizi wa bunduki?
Zipo.
Tupatie.
Sitakupatia maana maybe the nini bado iko open.
Oh. Kesi iko open bado.
Inaweza kuwa iko open, alafu nikitoka hapa nje, okay, kuja njoo hapa.
Kesi bado ipo wazi, eh? Njoo kidogo.
Njoo kidogo. Njoo tuelezee ilienda aje.
Kumbe ilikuwa wewe.
Kumbe ilikuwa ni wewe. Lakini industry hii tulifanya vituko vingi sana. Hii road A kupanda hivi mpaka pale nani, pale GM huko kwote, hizo magodown zote. Hakuna godown hata moja sijaiba huko ndani.
Na mnaingia na mabunduki.
Bunduki lazima mkuwe na bunduki, alafu lazima mpitie kwenye mabati juu.
Yeah.
Jamani, yale mabati ni ya kufungwa na nut. Alafu mnazungumza na wale mawatchmen, mnaingia ndani.
Nini kilikusukuma kufanya haya yote, Apostle?
Hayo yote tulikuwa tunajaribu kujielewa.
Okay.
Yani it's all about trying to understand yourself. Because sielewi ni kwa nini niliuza bangi, sielewi ni kwa nini niliuza chang'aa, maana babangu hakuwa maskini, mamangu hakuwa maskini.
Okay.
Babangu ni polygamous, alikuwa na we are 20 in our family. Na hakuna mtoto hakufika form 4.
Wow.
Mwenye kwetu hajasoma ni form 4 dropout.
Wow. 20 children.
Wengine wote 20 children.
Wow.
Kwa hivyo babangu alikuwa tajiri, kupeleka watoto hao wote shule mpaka wakafika form 4.
Lazima ulikuwa na kakitu.
Huyo sio mzee mwenye alikuwa ni maskini. So it is not out of kusema ni problem ya nyumbani. Haipo problem. It's a societal problem.
Okay.
Ni tatizo la kisociety ambalo lili affect sisi. Na mimi sasa nikakuwa kama nimejitoa mhanga kuzungumzia lile neno, kuzungumzia the problem.
All right.
But now the problem is I created a problem out of trying to solve a problem.
Okay.
So I became a problem myself. Yes.
Kuna wakati ambao labda ulishikwa ukakaa jela?
Kushikwa, nimeshikwa mara, nimeenda jela 52 times.
No.
Yes.
One person 52 times.
I've been to prison 52 times.
Oh my God.
Hakuna prison Kenya hii sijapelekwa, kwa sababu uovu wowote uliohusishwa na Mungiki nilikamatwa. Any crime that was done, ifanyike Mombasa, ifanyike Garissa, ifanyike Lodwar, ni mimi nilishikwa.
Ulikuwa unakaa for how long? Ulikaa for
Kipindi nilikaa sana kwa mpigo mmoja, ilikuwa 2 years.
2 years.
Lakini hizi zingine ilikuwa 6 months, 8 months.
Hii ya 2 years ulikuwa umefanya nini, Apostle Ndura Waruinge?
Ya 2 years kulikuwa kumetokea uhasama na pande ya Nakuru.
Okay.
Nakumbuka Nakuru pale town, vijana walipigana. Ule mbunge wa zamani Manyara walihusika na Mirugi Kariuki, the late, wakapigana, vijana wao wakapigana, kwa kuwa na mauaji makubwa sana. So viongozi wote wa Mungiki walikamatwa wakafichwa, ndio uhasama ule usiendelee zaidi.
All right. So ukakaa for 2, hiyo ilikuwa jela gani?
Hapo I was 2 years. Kamiti singepelekwa jela nyingine, ilikuwa either Kamiti, Manyani, Naivasha ama Kodiaga ama Eldoret ama kule Mombasa, hiyo kuna hiyo ingine ya Mombasa, Shimo la Tewa.
Shimo la Tewa. Maisha ilikuwaje ulipokuwa ukienda jela, ama ilifika mahali pako ukazoea tu? But unaweza tueleza maisha ilikuwaje?
What happens is that that's the wrong thing ambao serikali hufanya. Kuarrest mtu kumpeleka jela, you recruit him the more, you make it, unamharden. Sasa wakati nilienda mara ya kwanza jela niliogopa, lakini nilipoingia mara ya pili nikakuta binadamu kule pia wanatengeneza pesa, kwa sababu kule kuna wajanja wengi. Brains ziko Kamiti.
Okay.
Brains. Unajua kubeba bunduki na we si polisi inahitaji kuwa una brain ya sio ya kawaida.
Very true.
Kwa sababu umejituma. Ni kama sasa ulijituma asubuhi ukaamka ukakuja kazini.
Ni kweli.
Huyo ni mtu anastahili sifa.
Very true.
Kubeba bunduki unastahili sifa. Na
No,
Very true.
wewe si
Wewe
no, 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 no.
polisi.
umeshika bunduki, angalia huyu.
Ukibeba bunduki kama wewe si polisi, haustahili sifa.
Si polisi.
Hiyo ni against the law.
Unastahili maana huyo si, is against the law, I don't deny.
Apostle, hiyo ni against sheria. Yeah. Yes.
But angalia ile attitude ako nayo ya kubeba bunduki na haogopi, anaenda ujasiri wa hali ya juu, anasimama barabarani, anasimamisha kila mtu na bunduki, haogopi, na kisha anaondoka na pesa.
Ujasiri wa hali ya juu.
That is a person who deserves to be kuangaliwa, asaidiwe, afanye kazi iliyo halisi, maana huyo ni polisi.
Halali, yeah.
Umeelewa? Ukienda ukute trafiki, polisi wa trafiki anaokota pesa, anachukua hongo. That is not a policeman. Huyo ni mfanyibiashara, apelekwe akafanye biashara. Yule mwizi aliyo Kamiti alibeba bunduki bila training, huyo ndio polisi. Ni ule ujasiri umetoka ndani yake ndio unafanya kazi. Unanielewa? Lakini yes, that is what I teach.
Unawambianga hivi katika kanisa lako, Apostle?
That's what I teach.
That's why I called you controversial.
Had I been, kama ningepata mtu wa kunimodel vizuri anisaidie, nilikuwa na ufuasi wa watu milioni 4, lakini waliuvunja. Just imagine from a family, a peasant family. Nimetoka huko vijijini. Mimi si mtoto wa Kenyatta. Mimi si mtoto wa Moi. Mimi si mtoto wa Ngala. Mimi si mtoto wa nani? Murumutisia. Mimi ni mtoto wa mzazi tu wa kawaida. Kutoka hapo nikachangamuka, nikachangamuka mpaka nikakuwa na ufuasi wa 4 million. I should have been rehabilitated, put aside, then nikuwe kiongozi wa kusaidia, maana kuna kitu ninacho watu wengine hawana.
Okay.
Umeona?
Yeah.
That's the mistake you are making.
All right.
And that's the mistake government wametefanya. Criminals wametengenezwa na serikali.
So ukakaa Kamiti for 2 years.
Hiyo nilikaa 2 years, nikapatiwa bond, nikatoka. Kisha kesi ikadropiwa because there was no case against me.
Okay.
Na kwingine in 6 months, kwingine naenda 7 months, mwingine naenda 5 days, mwingine all this ikakuja ikaculminate into 15.
Okay.
I remember kuna moja nilishikwa, nikashikwa hapa Nairobi, nikapelekwa Machakos. Kufikishwa Machakos, nikasomewa, nikapatiwa bondi ya 1 million. Kutoka hapo nikatoa, nilipotoa kutoka nje nikashikwa na nikapelekwa Lodwar.
Okay.
Na katika kutoka nje hiyo kushikwa, niliambiwa usiku huo nilikuwa ndani Machakos prison, nilirape mwanamke nikiwa ndani ya prison.
Ulimtoa wapi? Ama ulirepu askari ama ulirepu mwanamke?
Sasa sijui amna ni ghost. Nilirape, nikaenda kushtakiwa Lodwar.
No, ni kitu ulifanya ama ni madai walikuwekea?
Sasa wewe niko ndani, niko na wewe ndani, wewe ni polisi, umenilinda. I was in prison.
Sasa utabaka aje?
Sasa nilitokaje? Lakini ilikuwa kwa sababu political msukumo ule wa kisiasa wa kunitesa.
All right.
Kwa sababu walikuwa wanataka tu nikuwe ndani. Kupeleka Lodwar, nilipokuwa Lodwar nikasomewa mashtaka, kisha nikaachiliwa kwa bond, nikatoka bado.
Okay.
Kutoka tu after jana kama sasa nimetoka kwenda kuingia kwa gari nirudisha Nairobi, nikakamatwa. Nikaambiwa nilipatikana na bunduki na nikapatikana na silaha hatari. Nilistakiwa wapi? Kisumu.
Apostle, umereform kweli?
Reformation is gradual.
Okay.
Nobody can reform 100%.
Okay.
Yeah, nobody. Even hata wewe. Everybody is a criminal kulingana na wewe mwenyewe.
Yeah.
Everybody you have inadequate
It's just that I sin differently.
is you are seen different. It's kwa sababu labda wewe umetoka kwenye middle class.
Yeah. Napiga dhambi tofauti. Yeah.
Sasa
We ni criminal by the way, tuseme ukweli.
dhambi yako ni ya middle class.
All right.
Kuna dhambi ya lower class.
Okay.
Kuna dhambi kwa sababu si unaona kuna mambo yenyewe bado wanapelekwa kotini.
Tofauti ni gani?
Jana niliona Mwangi wa Iria alipelekwa kotini.
Very true, very true.
Kwa nini? Ametuhumiwa aliiba.
Okay.
Lakini sasa wizi wangu kama lower class, it's criminal. Sitapelekwa integrity, nitapelekwa Kenyatta police station, kisha nipelekwe kotini Milimani haraka haraka na nifungwe.
Yeah. Milimani Law Courts, ama Kibera.
Lakini yule sasa yake itainuliwa kwa sababu itaitwa Ni mambo ya integrity na ni high end cases.
Ni high end case.
It's all how you look at it.
Yeah.
Okay.
That is why nilikuwa na advocate, don't kill that man. There is a song ambao marasta wanaimba sana, inasema "Emancipate yourself from mental slavery."
From mental slavery.
Bob Marley,
Yeah.
Bob Marley.
Emancipate from Mental Slavery, Redemption Song.
Yourself mental slavery, none but yourself can free your mind.
Inaitwa Redemption Song.
No fear for atomic energy, 'cause none of them can stop the time.
Yeah, redemption song.
For how long shall they kill our prophets
Asanta.
Yeah.
as we stand aside and look?
Wewe ni mrasta. Wewe ni mrasta mchungaji.
So imagine they have been killing you.
Haki ya Mungu.
Uliacha ile kitu lakini mchungaji, ama bado unatumia
Sikuwa natumia kitu gani
Kitu gani?
ile ya Wajackoyah?
Hatuelewi.
ya Wajackoyah, sikutumia.
Au kutumia, lakini ulikuwa unauza.
Lakini sioni makosa yake.
Sijui kama tunaelewana.
Okay.
Umetusikiza?
Matumizi, ukipika ugali ule ugali mwingi itakudhuru sawa na hiyo kitu.
Hata maji sasa hivi tunaipokea maji nyingi sana.
Hata maji ukikunywa mengi, saizi haya maji tunakunywa kwa sababu na kiu ina nani inakusaidia. Juzi the same same water imeua 49 people.
Very true.
Maji tunaipenda lakini mafuriko inakuwa mbaya.
Inakuwa mbaya. So don't condemn, usimue.
Sasa pia bangi Yes.
Yeah.
Usimue ule mtu kwa sababu umemkuta navuta bangi.
You reform.
Uliza chanzo chake cha kuvuta bangi ilikuwa ni nini, ulianzia wapi na ni kwa nini.
Na kiasi yako ni gani?
Na
Turning point yako Apostle ilikuwa gani exactly?
turning point ilikuwa wakati 2005, maisha yakawa magumu kwa sababu wakati ule Mungiki wananitafuta, nataka kuniua, maana nimewasaliti. Serikali ndio hiyo haiamini nimechange. Alafu kanisani nikaenda kanisani nayo ikaniangalia kwa jicho lingine ambalo halieleweki sana. That is the actual turning point. When I was left alone, I resorted kumtegemea Mungu.
All right.
When you are alone, I was alone. Mungiki was trying to kill me, government was trying to kill me, kila mtu alikuwa against me. That is a turning point ambako niliona it's only God who can save you. It's only God who can change your life. Then nikakuja ni baadaye nikaangalia, nikakumbe I had a reason for me to be born. Every person on earth, you got a reason.
Has a reason. Yeah, very true.
And in this reason, you got a role from God to do. Uko na kila kitu, kila mtu. That's why you are seated there.
Okay.
Hakuna mtu mwingine ana uwezo wa kukalia hicho kiti saizi umekikalia hadi wakati wako uishe.
True. Wanasema maishani mambo mawili muhimu sana, kuzaliwa na kujua kwa nini umezaliwa.
Nobody. Yeah.
Yeah, very true.
Lazima uelewe ni kwa nini, kwa sababu niliongoza watu nikiwa kijana mdogo. Mwanzo mwanzo kabisa pale kabla nianze kuongoza watu nilikuwa naongoza mbwa. Nilikuwa na mbwa karibu 100 zilikuwa zinanifuata. Nikiita tu mbwa za kijiji chetu zote zilikuwa zinanifuata. Kwa hivyo there is a leadership role that was in me.
Yes.
It's only I was not able kuidentify. Ningapata mtu kama wewe unisaidie, uniambie kijana, fuata hivi, fanya hivi. Sikupata.
Yeah.
Walinichukia, walinidharau, maana wengi waliuliza huyu ni mtoto wa nani.
Yeah. So vijana wanafaa kupata role models wawaonyeshe.
Siku kama tungepata a role model for the young people. Hebu angalia the energy in TikTok.
Yes. Yeah.
The energy
It's immense. A lot of energy on TikTok.
in TikTok alone.
Very true, mchungaji.
If we had a leader who can embrace the TikTokers, awaambie what you are doing is not bad, but you niliwaona, ilinishangaza, ilinishtua, because I sent somebody to go and follow, because I am helping them.
Yeah. Uliwaona siku ya mazishi walijaza kabisa. Yeah. Yeah. Okay.
Najaribu sana kuwasaidia because kwenye kanisa langu nimeanzisha a movement ama foundation inaitwa Mfalme wa Amani.
All right.
Wale wote tulikuwa nao jela, nimewasaidia wale wametoka, wanajenga viti, wanashona. Hizi nguo umeona nimevaa ni product zetu
Yeah. Nzuri sana,
Amazing.
nzuri sana. It's our own product.
nzuri sana. You're looking good, Apostle.
Yes. Wanafanya gypsum, interior designs. Kwa sababu kule jela Kamiti tulitrainiwa, we were trained.
Yeah.
So we are doing dressing, we are doing mambo mengi sana ya kusaidia yule kijana just to remodel him, to bring him back to where he belongs.
Okay.
Now when niliangalia what happened kule Kiambu, it was bad.
Okay.
Maana these all young people, they are trying to address a problem and nobody is listening to them. We are condemning them. Tunajaribu kuwaua. Yes, wameingia LGBTQ. What cost them?
Yeah.
Umeona mvulana ametoboa masikio, ameweka earrings.
Yeah.
What led him kutoboa masikio?
Okay.
Is it because we the fathers, we neglected our sons?
Ni luku tu sometimes pia tusichukulie vitu vingine serious.
No, ni luku.
Yes.
Lakini why? Mbona mvulana ashuke nywele?
Yeah.
What is he trying to? Is it because I am an absentee father?
Okay.
Wakati kuzaliwa kwake alikutana na dada yake na mama yake, ndio wameishi pamoja.
Mbona kijana ageuke kuwa gay?
So that is the only life anaelewa. Mpaka anaona it's like wasichana, they live a better life than us. So I want to be like them so that I can be better. That is the problem. Kama tungekuwa na leaders ambao wange address the social problem, because you are trying to address the political problem, but the social problem ndio shida. Why? Mimi nikiwa Mungiki, I led an organization nikiwa ndani ya Kamiti. In fact, I preferred kuingia ndani Kamiti, nikae Kamiti, because I made more money than outside there.
What do you mean? How do you make money in Kamiti?
Money is made in Kamiti in plenty.
Oh.
Unaona hizi message unatumiwa ati unaandikiwa message, cargo, sijui cargo container from Dubai, from this, na unatumiwa message, kisha unaambiwa hiyo message haikuwa yako.
Yeah.
Eh?
Tushaipata hiyo. I think Chris ushapata hiyo message.
Ushaipata? I am the author of that message.
Sana.
Mi ndio nilianzisha.
Ushaitengeza pesa ngapi na hiyo message ukiwa ndani Kamiti?
About 40 million.
Yeah.
40 million.
Mniweke ndani basi. Si mniweke ndani basi.
40 million I made.
Si mnishike.
Maana the trick was, yes, the trick was nikikutumia hiyo message alafu uone what is the quantity and the money involved, alafu nikwambie pole, haikuwa yako, please keep that a secret.
40 mic. Yeah. Yeah.
Don't reveal this to anybody else. Kisha nitakupatia mkufu wa dhahabu. Then you keep it.
Yeah.
Ikifika Nairobi nitakupatia. There is a chain.
Hebu niulize, hebu niulize. Hiyo 40 million tengeza huko ndani.
Acha nimalize kwanza. Na wacha ndio uelewe.
Ehe. Twende nalo.
Sasa once ukisikia kuna chain ya gold worth 10 million ama 5 million, you become part and parcel of the game. Kwa sababu utaanza kulinda mzigo ule ndio ukufikie. So gari ikianza kuteremka kutoka Mombasa, inafika Voi, inashikwa.
Hey. Tuma kitu.
Tunakupigia simu, tunakwambia unaweza kuwa unajuana na OCS wa Voi, maana ile gari imebeba nini zako, imeshikwa. Unasema sijui, lakini naweza saidia.
Simjui.
Alafu kisha kidogo simu inakuja kutoka Voi ya OCS, anakupigia sasa kule kule Kamiti, anakupigia simu anakuuliza, wewe ndio unaitwa nani?
Chris the Base.
Chris the Base. Wewe ndio unaitwa Chris the Base?
Ndio mimi mheshimiwa.
Unasema ndio. Unatarajia mzigo wowote kutoka sehemu fulani? Yes, ndio.
Yes.
Is it gold, chain ya gold worth 10,000, 10 million?
Yes sir.
Yes. Basi watu wako wameshikwa. Sasa ukisikia police have confirmed, police have confirmed for you, mzigo huko.
Okay, tufanyaje basi? Sikiza polisi basi.
Kwa hivyo unaambiwa basi ndio hawa watu watoke, they need 50,000.
Sikiza, tuongee.
Yeah.
Tuongee, niko hapa na 30.
Yes.
Tuelewe.
Yeah.
Afande, niko na 30.
30. Unapanda mpaka 70, unakatalia 70. Sasa niambie kwa siku pata watu 10. How much is that?
700.
Thing.
Lakini
Sasa ufanye hivyo, pesa unafanyia nini na uko ndani?
Pesa inatumwa kwenye akaunti.
Alafu
Nikitoka napata pesa yangu kwa akaunti.
Yesu Kristo, munishike basi.
Yes. That is how we worked.
no, Apostle,
Kuna ingine ilikuwa umeongea mambo mabaya kuhusu Mungiki.
Yes.
yeah.
Tuma 10,000, tuma 30,000. I was the author.
Hiyo ulitengeza ngapi?
Hiyo nilitengeza about 15 million.
Yesu wangu, mimi nafanya nini hapa nje?
Apostle, we are not encouraging crime.
We are not encouraging crime, but I'm telling you, if we can use the minds ambazo ziko na hawa vijana.
Yeah.
Nimekupatia example ya TikTokers.
Yeah.
If you can use the energy they have, Kenya will be the best nation in this world.
Mimi Apostle nataka unipatie
We only need hiyo energy we transform. If these people wangenichukua mimi, wanisaidie, waniweke kwenye sehemu ambayo ni nzuri ya kuelewa, ningewapatia ujuzi huu wote. As a government, we would making money. Let me give you a very good example.
Okay.
My son is in the army in America. And how did he get into the army in America?
how?
Alijaribu kuhack system za huko, wakamshika. Walipomshika wakampeleka kumwambia, let us use your mind. Saizi is in the army.
Sasa hapa wewe ungekuwa kabisa unafanya kazi intelligence.
Saizi ningekuwa kwa system ya government, ningekuwa State House, ningekuwa advisor wa president, because ideas niko nazo ni nyingi. And there are so many young people pale wako na ideas. Wewe mwenyewe uko na idea nzuri, lakini zitoe hapa nje, utaambiwa wewe ni mkora.
I agree. Kabisa.
Watauliza baba, kitu ya kwanza, babako ni nani?
Apostle, tukimalizia naona imefika saa 3. Sama Mani yako hapa atakuwa anatuletea habari za sasa. Zungumza na kijana ambaye anakusikiliza pale, aidha kwa uhalifu ama hayuko kwa uhalifu.
Yes.
Zungumza nao tukimalizia.
So kile kitu naweza kuambia, uhalifu haulipi na hauna opening, haulipi.
Haulipi na ulitengeza milioni 40 na.
Yes, niko guilty, nilitengeneza, but I'm guilty.
Yeah, you're guilty. Huo ni wizi actually.
Me, I will not.
Huo ni wizi.
Huo ni wizi.
So you feel guilty?
Huo ni wizi. Kwa sababu kuna mama alifikiria
Huo ni wizi.
Nyinyi hamjui pesa nyinyi.
atatajirika, nilimcon. Kuna baba alifikiria atatajirika, nilimcon.
See, when they hear me, though they don't know me, sasa nimereveal, nimesema ni mimi. So what will they think about me? We need tuangalie uhalifu haulipi. Hiyo LGBTQ hailipi.
Okay.
Jaba hailipi. Hakuna chochote. But if we can concentrate the energy we have, surrender to God, then to organize ourselves, we can be better and be more productive.
Yes.
All right.
Tukimalizia Apostle, kwa hiyo 40 million mimi nakumbuka nilirambwa 25,000. Twende hivi hapa nje tusaidiane.
Okay.
Nirudishie 25,000 yangu.
Ukinipa receipt yako nitakuregesha.
Niko na message.
Apostle, umeokoka saizi?
Nimeokoka, niko na kanisa.
Yeah.
Kanisa langu liko pale Coffee Plaza, near railway station.
Okay.
Pale kuna Easy Coach, kuna nyumba inaitwa Coffee Plaza, ghorofa ya kwanza.
Yeah. All right.
Pia kijana yote, mvulana yote, msichana mwenye angetaka nimsaidie katika kujiimarisha katika kimaisha, advisory, mentorship, niko na programs hizo.
Okay. Na si hatuna wa recruit kwa another group.
No, there is one thing. There is nobody who is not a slave. There is nobody ambaye si mtumwa kwa njia moja au nyingine.
All right.
Sasa hivi ukatoka kwenye Radio Maisha upate kazi kwenye redio nyingine, utatoka kwenye utumwa wa Radio Maisha uingie kwenye utumwa wa redio nyingine mpya. So always we are slaves.
Kwani Apostle ananizungumzia ama?
Apostle Ndura Waruinge, asante sana kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, na continue preaching the good gospel out there, Apostle. Asante sana kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu. Nafikiri kuna mengi ya kujadili, tutatafutana tena. Kuna ile story ya Freemason ulikuwa umegusia, nafikiri hiyo tutatafutana siku nyingine, manake tunaweza kuwa suda hapo.
Yes.
Wacha tumpishe Samamani atuletee habari za sasa.